Atapenda au akipenda inshallah, lakini ni bado mapema kuikatia Yanga tamaa, bado mapema sana sana sana. Nimeumizwa kiasi kwamba yani flow zinakosekana.
Maana mechi 8 hamjapoteza, ni ngumu kuamini.
Yani inauma sana kulinda haya magari yenu ya online media yanatosha tu kunibeba. Yani sina nguvu, ila Azam tunawaambia sisi ni people, tutakutana. Kocha wao leo amefaulu kwenye mbinu kuliko kocha wetu, lakini mpira it depend na siku ambayo utaamka. Yanga tumeamka vibaya, ni kama mahesabu yalikuwa anakata. Aucho akiweka mali unaona inapotea. Muda leo tunayemjua sio yule. Inatokea kwenye football. Baka pia tunamjua sliding tackling sio za namna ile. Tumeshapoteza ndugu yangu, haina budi tutaweza kuongea hapa hata mara 20, lakini ndio Yanga tushapoteza, tunarudi kujiandaa. Najua vita ya alama tatu imeisha hapa, tumeziangusha. Azam wanatucheka, lakini ni vita nyepesi kuliko vita ya kwenda kuwasha bando sasa hizi kwenda mitandaoni. Ni vita kubwa, pengine natamani mpaka Yanga tupate michezo miwili au mmoja ndo nirudi mtandaoni. Kwa sasa hizi ndugu yangu, zile komenti zangu hamtaziona tena.
Hautamani kurudi mtandaoni.
Azam wiki hii wamenijibu, Yusufu pia mchana nimeona amenijibu kwenye comment ya Jemedari, lakini nawaahidi wiki hii mimi sirudi tena mitandaoni. Zile comment ninazotukanwa pale kwenye posti yangu ya mwisho, mnisaidie kujibu waandishi wa habari.
Sasa Kevo, unasema kwamba pengine mwalimu wao amefaulu kwenye mbinu, sio kwamba ubora kama
Mwalimu wao ni bora, ndo kuna maana kuna nyakati Azam FC sio timu mbovu.
ubora wa kikosi chao.
Azam ndo wao ambao wamefungwa na Simba lakini wametufunga sisi. Simba ndo wao ambao wamewafunga Azam lakini tumewafunga sisi. Nikiwaambia ligi ni ngumu, muwe mnaelewa. Sio tu leo tumefungwa. Kuna siku nyingine itakuja Yanga tutapoteza alama, kuna siku nyingine kuna mechi kama 3 4 Yanga tutadraw, lakini bado na matumaini ya kupata ubingwa. Jana wote mmeona kilichotokea Lake Tanganyika, sio tena zile dakika za jioni. Zile ni dakika za magharibi ya roho, kwa sababu dakika za jioni zilishaisha, 7 zimeisha, wote mmeona. Na sijui kwa nini yule mdoyo hatumpati sisi. Mechi ya 5 hii anachezesha ya Simba kwenye mechi 8. Amechezesha mechi 5 za Simba. Wewe uone kama kuna mazingira. Mechi ya Dodoma ndo aliowazawadia penalty. Mechi ya jana ndo amepeleka mpaka dakika za magharibi ya roho. Sasa hii inatoa walakini. Jamani wana Yanga, ligi ni ngumu. Waandishi wa habari, ligi ni ngumu. Tukienda hivi hivi kwa fair play hatutatoboa. Sasa hizi tunachukua ile kauli yao ya ubaya ubwela. Sisi tunatembea nao. Pale kwenye nyie muogopi, tunaiunga. Nyie muogopi ubaya ubwela. Yaani tunaenda nayo sasa hizi. Sasa hizi ukitaka kutegemea marefari, ukitaka kutegemea bodi ya ligi utapoteana. Nyota njema inaonekana asubuhi, imeshaonekana hii ni ligi ya vita sana. Kuanzia jana pale Lake Tanganyika tuliona wote wana michezo. Nadhani Yanga tunarudi kujipanga ndani ya pitch, nje ya pitch mpaka kwa mashabiki. Tunajua wameloga sana. Mchana naona walikuwa wanatuadaa kwamba tunaloga. Haya Azam waliokuwa wanalalamika tumeloga, tumeshinda. Mpira mimi siamini kama kuna mambo ya kichawi. Njoo uwanjani msurprise mpinzani, mzidi mbinu mpinzani, unashinda. Leo nakiri kocha Gamondi alizidiwa mbinu na kocha wa Azam, na kocha wa Azam sio kwamba ana mbinu kubwa. Aliamua kuichagua game yake na Yanga kutumia tactical genius ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, amekuja kuushinda mchezo. Alijua kabisa Yanga tukija tunakuja kucheza dhidi ya Faisal. Faisal leo ni kama alikuwa na madhara, lakini muuaji yule yule Gibril Sillah ametufunga, lakini ni goli la mwisho Gibril Sillah kutufunga akiwa na uzi wa Azam. Wote mnajua hapa Gibril Sillah mwelekeo wake ni wapi. Pengine magoli ya Gibril Sillah mtaanza kuona. Ndio maana siumii. Angefunga Faisal pengine hata ningeshindwa kutembea. Amefunga Gibril Sillah. I'm happy kwa sababu ni mchezaji wangu anayekuja kwenye dirisha dogo. Mimi sitaki kuongea sana. Wanasemaga ukiwa na hasira sana au ukiwa na furaha sana, usiongee, unaweza ukatoa maboko. Leo tu mniache nikapumzike, ila msisahau mkimaliza mahojiano na watu wengine mnipe lift kwenye magari yenu. Niko hoi, unapajua ninapokaa kule Mbezi Beach kwa Zenda ni mbali mpaka nachapia ndugu yangu. Nimeshindwa.
Tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao, ila tu bahati haikuwa kwetu. Tunaenda kurudi tunajiuliza kiwanja cha mazoezi. Kujiuliza kwetu hatujiulizi kwamba tumecheza chini ya kiwango, hapana. Tunajiuliza tunaendaje kuendea mchezo dhidi ya Tabora United.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kulalamika kutokana na baadhi ya maamuzi ambayo yalifanyika na refali. Kwako binafsi unaamini refali kwa namna yote amekuwa kikwazo
Hao wanaolalamika ni mashabiki usajili wa Engineer Hersi. Sisi mashabiki ambao tuko enzi na enzi, hao ni mashabiki ambao wamefuata upepo Young Africa ikiwa iko kwenye top performance, lakini mashabiki ambao tunatoka kipindi tuna striker yipe. Siwezi kulalamika kuhusu referee. Mimi kwa mimi top referee wangu always ni Arajiga. Mimi ukitaka nimlaumu referee, natakuwa nianze kumlaumu linesman ambaye alikuwa anamchezesha referee kuona makosa. Kama line 1 upande wa huku alikuwa haoni kabisa foul, alikuwa haoni offside upande wa Yanga. Mimi naweza nikamlaumu, lakini sio Arajiga.
Umeridhika na kiwango cha Mwamnyeto?
Yeah, why not? Ni captain wangu, ameperform vizuri. Labda tu niwaambie ukweli. Baada ya red card mimi ningekuwa kocha, ningemtoa Aziz Ki nikamuingiza Pacome. Why hivyo? Tunamwona Aziz Ki leo alikuwa na advantage timu ikiwa na mpira, lakini timu ikiwa na shambulio huwezi kumuona Aziz Ki akiwa anakaba.
Kwa mimi ningekuwa kocha ningemtoa Aziz Ki na kumuingiza Pacome, kwa sababu tunamuona Pacome anaweza kukaba, anaweza kupandisha timu, anaweza kusumbua upande wa backline. Kwa mimi ningemtoa Aziz Ki, ukweli sisemi uongo. Hii ni mechi ya pili kama sio ya tatu namuona Aziz Ki akiwa sio kwenye kiwango chake. Aziz Ki ni mzuri timu ikiwa na mpira, akiwa kwenye box hawezi kukuacha, lakini tukiwa tunashambulia hawezi kumuona Aziz Ki.
Msimu huu mmekuwa mnashinda goli moja moja tu, si ndio?
Mechi
Kitu ambacho wapinzani wanaonekana wamezingamua mbinu za Gamondi. Unahisi kuna muda sasa anatakiwa kuswitch?
Niwakumbushe, Yanga Africa msimu huu iko mara mbili kuzidi ubora ambao umepita msimu ujao. Hakuna kocha atakuja kichwa kichwa kucheza dhidi ya Gamondi. Kila kocha anakuja kuswitch timu yake iwe at least robo ya kiwango cha Young Africa. Ndio maana tunaona Young Africa tunakutana na opponent tunaweza tukasema ni rahisi, lakini tukikutana nao dakika 90 wanakuwa wagumu. Kutokana na nini? Wanajua quality ya Young Africa. Ukimbeza Young Africa unakula nyingi sana. Kwa mimi sioni kwamba niko kwenye kiwango kibovu, sioni kama nimedrop. Kama wanahisi Young Africa imedrop, wao kwao mbona tulichukua point 3?
Kailini mmemkosa Yao Kouassi Attohoula kama mechi tatu hivi. Pengo lake mmeendelea kuliona Yao Kouassi.
Exactly. Mimi kwangu naona pengo la Yao Kouassi kwa sababu tunamuona Yao Kouassi zinacheza pacha kati ya yeye na Boka. Ni kati ya ma fullback ambao wana uwezo wa kusprint sana. Kwa mimi kumkosa Yao Kouassi kwangu naweza nikasema ni pengo kubwa sana. Yao Kouassi atakaba, Yao Kouassi atasprint, Yao Kouassi anaweza akapiga cross. Kwa mimi ni kweli sina doubt na hilo swala.
Yanga na Azam ni moja ya mechi ngumu na dabi haswa. Unadhani ni nini hasa kinafanya michezo hii au miamba hii miwili kukutana kuwa na mchezo mgumu?
Unapouendea mchezo opponent wako anapokuja ndo utakapopata matokeo. Siwezi kuiongelea Azam kwa sababu hiyo Azam tunaoiongelea unataka niwape credit, wamedraw hapa hapa kwao na Pamba. Hawana timu yoyote. Ila wameniadhibu kutokana na upungufu wangu, wameniadhibu kutokana na makosa yangu, hawana quality yoyote. Kama walikuwa na quality, baada ya kurudi kipindi cha pili wamepiga shoot on target ngapi? Hawajapiga shoot on target. Kwa hiyo bado yani wao wameweza kunifunga kwa kuniotea. Kwa quality wasiongopeane. Wao na Makolo ni pacha.
Wasidanganyane kwa hiyo
Wasidanganyane.
kwamba quality yao sio kama leo upande wa pili wana furaha.
Hawana quality bwana. Lazima wafurahi kama jana wamechezewa Rose Muhando mama ni bebe, kwa nini wasifurahi leo? Yaani pressure ya quality ya Young Africa, lazima wafurahi. Jana wanapata goli dakika 98, kwa nini wasisherehekee tena? Ninaona Ngungu Boy akifanya shughuli kwake.